Kuna hii style ya mavazi ambayo ni talk of the town sasa hivi kwa warembo wengi, mastaa wengi wa mjini wamekuwa wakivaa kuonyesha namna ambavyo wanaweza kupendeza kwenye muonekano huu wa mavazi. Ni kama Nigerian style fulani hivi, huko ndiko ambako inavaliwa sana, na kwa mara nyingi utaona watu wakivaa kwenye harusi na sherehe mbalimbali, hasa tuliiona kwenye ndoa ya Jux na Priscilla ambayo ilifanyika nchini Nigeria. Hapa pia Bongo kuna watu walivaa muonekano huu wa mavazi. So imekuwa ni style ambayo ikiwasumbua sana warembo wengi wakitamani kuvaa, waonyeshe namna ambavyo wanaweza kupendeza katika muonekano huu. Kila mmoja amekuwa akivaa kwa aina yake, kila mmoja amekuwa akipendeza kwa aina yake na style za tofauti kabisa. So hapa nitakupitisha kwenye list ya mastaa wa kike ambao wanapendeza zaidi wakiwa katika muonekano huu wa mavazi. Na hapa kama ambavyo tumeanza kumtazama, huyu ni Zuchu, mke halali wa Diamond Platnumz, ambaye yeye alivaa hili gauni, ilikuwa ni siku ya ndoa ya Jux na Priscilla ambayo ilifanyika hapa Bongo. Hivi ndivyo ambavyo alitupia, ilikuwa ni kama gold fulani hivi, alipendeza kinoma noma. Ukiangalia namna ambavyo alichagua hili vazi lake liliendana kinoma noma na rangi yake mwenyewe, ilikuwa ni kama brown fulani hivi, so ilikuwa imemkaa kinoma noma, na unaweza ukaona Zuchu hana mwili mkubwa sana. Haya magauni ukizingatia watu ambao waga wanapendeza kwa asilimia kubwa ni watu ambao wana shape, wana miili mikubwa, lakini kwa Zuchu ilikuwa tofauti, yeye ana mwili mdogo na ilimkaa, ilimpendeza kinoma noma. Unaweza kuona kuanzia uchaguzi wa rangi mpaka yeye mwenyewe namna ambavyo alionekana nalo ilikuwa ni too smooth. So alipendeza sana kwenye huu muonekano, na naweza nikasema kwamba ni miongoni mwa mastaa kike ambao wachache wanapenda kuvaa haya mavazi, haya magauni, na wakivaa wanapendeza kinoma noma. So huu ulikuwa ni muonekano wa Zuchu kwenye mtoko wa vazi hili. Unaweza ukaniambia hapo unampa max ngapi kwenye fashion hii Nigerian style. Ukiachana na Zuchu, mwingine ambaye aliwahi kuvaa na akapendeza ni Official Nai. Nitakupitisha mpaka kwenye posti ambayo alikuwa amevalia huu muonekano wa hili vazi, ipo chini sana lakini hopefully tutaiona. Na yeye alivaa kwenye harusi ya Jux kama sikosei, na huu ndio ulikuwa muonekano wake. Unaweza ukaona rangi ambayo ilichaguliwa hapo ilikuwa ni kali sana, na Nai ana shape fulani hivi, so lazima hili gauni limkae kwa sababu muonekano wake unaendana na hili vazi. Lakini pia style yake ilikuwa tofauti kidogo kama ya Zuchu, namna ambavyo tumeangalia, huyu ali base kabisa kwenye ile Nigerian style. Wa Nigeria wengi waga wanavaa hivi kabisa, ukizingatia namna ambavyo style ya gauni ambayo lilishonwa hapo katikati na juu na chini ilikuwa ni noma sana, na naweza nikasema katika ile siku ni miongoni mwa mastaa kike ambao walipendeza kinoma noma. Na hii ilikuwa ni Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Ndoa ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto haikuwa ndoa ya Jux na Priscilla. So pia alianza kuvaa kabla hatujaona zile trending za hili vazi kuwa maarufu zaidi. So unaweza ukaona namna ambavyo alipendeza kinoma noma, namna ambavyo alitoka kitofauti, na rangi pia uchaguzi ulikuwa mzuri, kipepeo ambacho alikivaa unaweza kuona ni noma kabisa. So tunaweza kusema ni mtoko ambao ulikuwa tofauti na ulisound poa sana kwa Official Nai. Alienda tofauti na wengine ambao tumewaona wakivaa mavazi kama haya. So tuachane na Official Nai, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Na hapa bila kupoteza time naenda kumtazama Zailisa, naye amevaa hili vazi. Tutashuka mpaka chini tuangalie post ambayo alikuwa amevaa vazi kama hilo Nigerian style ambayo imekuwa ikivaliwa na watu wengi sana. Post yake iko chini sana nadhani, ambayo alikuwa amevaa hili vazi. Nitakuonyesha na guess what, huyu ni Twiga. So Twiga na lile gauni, unadhani nini kitatokea? Itakuwa noma sana. Ngoja nikushukie hapa chini nikuonyeshe hiyo post ambayo alikuwa amevalia hilo vazi na namna ambavyo alionekana, na nadhani yeye alikuwa amevalia kwenye ndoa ya Hamisa Mobetto. I don't know ilikuwa ni siku gani. So huu ndo ulikuwa mtoko wake, lakini yeye alikuja na kitenge na mshono wa kitenge, na juu unaona kama ambavyo alivaa ilikuwa tofauti kidogo na wengine ambao tumewaona. Yeye alikuja na staili ya kitenge akachanganya rangi na hicho kipepeo na hiyo kama kofia huko juu kama kiremba cha Nigeria, lakini akavaa na cheni, ilikuwa noma sana. So hivi ndivyo ambavyo Zailisa alitoka Lakini yeye hakutoka kama ambavyo tumeona kwa Zuchu, tumeona kwa mwingine ambaye tumemtazama pale Official Nai, yeye ilikuwa amekuja kitanzania zaidi kwa sababu yeye alihusisha kitenge mwandani. Wa Nigeria wanaendaga tu na versions za tofauti, yeye alikuja na kitenge na unaweza kuona namna ambavyo ili sound poa sana kwa Zailisa na urefu wake. So huu ndo mtoko wa Zailisa kwenye vazi kama hilo, na unaweza ukaniandikia pia comment yako kuhusiana na mtoko wake hapo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata bila kupoteza time. Irene Paul pia alivaa huo mtoko, nitakupitisha pia mpaka kwenye posti yake ambayo alikuwa kwenye huo muonekano wa hilo vazi. Yeye kama sikosei alivaa kwenye ndoa ya Jux na Priscilla, ndo alitokea na ile siku ambayo walienda kutuwakilisha Nigeria, yeye ndo alikuwa miongoni mwa mastaa ambao walipendeza zaidi kutoka Bongo, na hata wa Nigeria aliwafunika. Niliona hata watu wa Nigeria wakienda kumpongeza kwa mtoko wake, namna ambavyo alivaa. So huyu wa katikati ndo Irene Paul, na hivi ndivyo ambavyo alivaa, na hapa alikuwa nchini Nigeria. So unaweza kaona mtoko wake namna ambavyo alipendeza na aliwaka kinoma noma katika style hiyo. Nigerian style ni style ambayo wengi wamekuwa wakitamani kuivaa. Kwanza uchaguzi wa rangi ulikuwa mzuri, kuanzia hiyo kitambaa cha chocolate hapo juu kama njano na rangi yake mwenyewe namna ambavyo ilivyo ya Irene Paul. So ilifanya vitu viendane, vitu vikae classic kabisa. So Irene Paul kwenye huu mtoko alituwakilisha vyema kabisa na anapendeza, anavutia kinoma noma kwenye mtoko huu ambao tumeutazama hapa wa Nigerian style. Ukiachana na Irene Paul, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hamisa Mobetto pia hatuwezi kufanya ilisi bila kumtaja Hamisa Mobetto kwa sababu lazima atakuwa kwenye muonekano kama huyo, ni kivutio cha taifa. So kwenye fashion yoyote ambayo tunaizungumzia hapa lazima utamkuta Hamisa Mobetto ametulia kwenye hilo vazi. Nataka nikupitishe mpaka kwenye post ambayo aliposti, unaweza kaona main so classic. Kwanza rangi unaweza kaona ni tofauti kabisa na zote ambazo tumeziona, kuanzia kitambaa ambacho alikivaa, lakini pia kipepeo mpaka kina jina lake, ilikuwa ni too classic yani. Hamisa Mobetto amekuwa akifanya hivi vitu na ndio maana vinamfanya aendelee kuonekana hapo juu kama miongoni mwa wastaa ambao class yao iko juu sana. So unaweza kaona namna ambavyo alipendeza, ilikuwa ni Nigerian style ambayo ilimkaa. Kwanza Hamisa ni mrefu na ana shape aina yake, so ilikuwa ni noma sana, alipendeza kuanzia juu mpaka chini, uchaguzi wa kiatu na kitambaa ambacho alikivaa kwa pembeni. Wewe unaweza ukaona, unajua mimi naweza kikaonekana kama naongea sana, lakini wewe unaweza ukaona tu namna ambavyo amevaa. Yaani uzuri tunaangalia wote. So unaona namna ambavyo Hamisa Mobetto alipendeza na alikuwa katika muonekano wa kitofauti kabisa katika staili hii ya mavazi. So ukitajataja wastaa ambao wanavaa aina hii ya mavazi, nadhani itakuwa ni vyema zaidi Hamisa Mobetto ukimweka pale kwenye nafasi ya kwanza, kwa sababu unaweza kaona amevaa classic na amevaa tofauti kabisa. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, ukiachana na Hamisa Mobetto, mwingine ambaye amewahi kuvaa hii style ya mavazi ni Judith actress. Judith kwanza alivaa hii siku ya ndoa ya Kiredio. Of course ni ndoa ya Eliudi, lakini ukiachana na ndoa ya Eliudi pia alivaa huku chini. Nitakupitisha kwenye posti ambayo alikuwa ameonekana kuvaa mtoko huo wa mavazi, japokuwa iko chini sana, lakini nitajaribu ni scroll nitafute ni kuonyeshe hiyo post ambayo alipigilia aina hiyo ya mavazi na alionekana vizuri kabisa. Unajua Judith amekuwa ni mtu wa mavazi sasa hivi, amekuwa ni mtu wa fashion, so kwenye style kama hizi anavutia na anapendeza kinoma noma. Huu ndio muonekano ambao alikuwa amevaa na unaweza kaona namna ambavyo alikuwa anaonekana hapo, ilikuwa ni noma sana. So katika hii list unaweza kuniandikia kwenye sema comments ni yupi ambaye amekuvutia zaidi, yupi ambaye unaona anapendeza na anavutia kwenye style hii ya mavazi. Nijuze hapo, nikukumbushe kusubscribe, turn on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.